Kwa hiyo kama ni pikipiki ya milioni 2.5 unalazimika upeleke zaidi ya milioni 1 na something. Kitu ambacho mimi nilikiona ni kigumu sana kwa waendesha bodaboda. Nimekaa nao vikao zaidi ya 8, lakini tukafika mahala tukakubaliana, wakasema sasa tunashusha. Kwa hiyo tumeshusha sana, hata makofi mnipigie. Tumeshusha sana. Na jana limepita gari limetangaza, Mheshimiwa DC, katibu wa wilaya, leo shughuli hii sifanyi tena kwa sababu nimekodi gari, nimekodi kipaza sauti, nimetangaza jimbo zima. Na nyinyi mnisaidie kuwa maspika wangu kesho kutwa mtakapopata mapikipiki, sirudii tena. Wasije wakakaa kwenye vijiwe bunge aja hii pikipiki hapa hawapo, lakini tumetangaza na gari kutwa mzima siku ya jana. CCM
Ndio kioo cha mkoa wa Mtwara, ndio kioo cha halmashauri, ndio kioo cha makao makuu ya kanda ya Kusini. Lazima mjivunie hilo kwa sababu nyinyi ndio watoto wa mjini. Sasa kama ni watoto wa mjini, lazima muishi kama watoto wa mjini. Lazima muwe tofauti kimapato, kimuonekano na kibiashara zaidi, sawa sawa. Na lazima muujue mji. Kiongozi yoyote, mgeni yoyote anakuja Mtwara anakutana na bodaboda wa kwanza wa manispaa Mtwara Mikindani. Ile sifa utakaompa, ile huduma utakaompa ndio picha nzima ya Mtwara. Ukimpa mbaya, Mtwara mbaya, sio? Ukimpa nzuri, na bahati nzuri nyingine, nyie mna jina la mkoa, mna jina la wilaya, sawa sawa. Kwa ni Mtwara kwa maana mkoa, kwa maana ya wilaya. Naweza akasema bodaboda wa Mtwara hawana shida, wana matatizo makubwa sana, au ni wazuri sana. Utakuwa umebebwa na Nyumbu, Watandaimba, wa Masasi na Newala, sio? Lakini sasa bodaboda wa Mtwara ambaye anaweza kuwa umemshushia sifa wale wengine. Niombe, kazi ya kwanza tuipende kazi yetu.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, nimesema leo unakutana na kundi hili ambalo ni kundi muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi. Ni kundi kubwa sana, si kwa CCM tu, bali kwa wananchi walioko Mtwara. Na hawa ndio wengine waliokupigia kura, hata kama wengine hawajakupigia, lakini kwa leo ni wa kwako. Huna sababu ya kumbagua kwamba huyu hakunipigia kura ndani ya Chama cha Mapinduzi, na yeye apate haki yake, kwa sababu uchaguzi ni demokrasia.
Usalama barabarani ni neno pana sana ambalo naweza nikalizungumza tangia asubuhi mpaka jioni, lakini kwa ufupi tu ni ile kuwa na matumizi sahihi ya barabara, ndio maana ya usalama barabarani. Sasa matumizi sahihi ya barabara ni yapi? Ni pale unapotumia barabara kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni zilizopo. Hapo tayari umeshatengeneza neno usalama barabarani. Kama mnavyojua, barabara ni chache kuliko watumiaji. Kweli si kweli? Tuna makundi takriban matano wanaotumia barabara kwa wakati mmoja. Barabara hiyo moja, makundi matano yanatumia kwa wakati mmoja. Ndio maana sasa zimewekwa sheria, taratibu na kanuni, ila kila kundi lijue taratibu zake za kutumia barabara. Mwishowe tuweze kupata kitu kinaitwa usalama barabarani. Kila mtu akitumia barabara kwa jinsi anavyojisikia, maanake ile neno usalama barabarani itapotea, tutakuja neno vurugu barabarani. Unaelewana? Kwa hiyo ndio maana sheria zipo ili tuzifuate, tuweke nini usalama barabarani. Sawa sawa. Kazi aliyofanya
Mbunge Mtenga amepambana sana sana kujenga benki ya CRDB. Ukikuta mpaka unasema sasa mheshimiwa anatamani kukimbia. Anapambana sana kuhakikisha kwamba vijana wanafanikiwa. Akaja mara nyingi sana kuomba kwamba tufikirie namna ya kusaidia vijana wa Mtwara wapate mkopo. Na benki ya CRDB kama inavyosema, tulipo tuko na benki inayosikiliza mteja, tukamsikiliza mbunge, na sasa hivi tunakuja hapa tunawapa elimu ambayo tunatumaini itawasaidia na mtakuja kukopa. Sawa, tunaelewana? Kwa hiyo benki ya CRDB inatoa mikopo ya bodaboda, sio bodaboda peke yake, kuna bodaboda, bajaji na guta. Ni wewe mwenyewe utataka kuchukua mkopo gani. Nani anahusika na anaweza akapata mkopo? Ni mwananchi yoyote, mwananchi yoyote mwenye miaka 18 na kuendelea, mwananchi.